Na upendo mpaka mnapooana, ina maana ule upendo umeshaota mizizi. Sasa endelea kupalilia hilo penzi. Wanaume hawana maneno mengi. Mwanaume anaweza akatoka kazini vitu vimemboa, anarudi nyumbani amenyamaza tu, anaangalia, anabadilisha CNN, BBC, nini, Al Jazeera, hivyo tu anabadilisha. Wewe ndio umchokoze. Umekaa tangu ukae jikoni, saa nzima limepita, huyu baba yuko hapa sebuleni. Hivi kweli unajua wewe unachofanya? Mbona usije na iko unachopika kwenye kijiko ngoja kumuonjesha? Narudi. Ukiwa na mabinti yani wala usumbuki nao. Yaani hiyo ndio kitchen party hiyo ya watoto wako safi. Watoto wanaona kwamba aha, kumbe nikiwa na mme wangu ndio vile, subiri niolewe, nitafanya kuliko mama. Kwa hiyo unamtengeneza binti yako bila wewe kufanya nini? Bila wewe kujua. Binti umemlea hovyo hovyo, unamjibu mumeo hovyo, afu unakuja kutusumbua eti siku ya kitchen party. Siku moja tu ng'ombe mnadani ananona. Sikia. Mke anawajibika kulikataa wazo la talaka lisipate nafasi akilini mwa mwenzi wake kwa vitendo, kwa kuendelea kumtii mume wake bila kujaribiwa kupima upendo wa mume wake kama unapungua au unaongezeka. Bali kila siku yeye mwenyewe atafanya yote kwa msaada wa mbingu kuwa mwenzi sahihi kwa mume wake. Umoja huu utawasaidia wenzi hawa kuelekea mbinguni. Yaani, mthibitishie mume wako kwamba hajakosea kukuchagua wewe. Hajakosea. Tunapoenda sokoni kununua machungwa, matunda, chochote kile, hivi unachukua lolote? Si unachagua eh? Kwa nini umechagua hilo linalovutia zuri? Unawaza kwamba hili lilivyo zuri nje na ndani pia zuri. Na kijana anapoangalia binti, anajua huyu binti alivyo hivi, anavyoongea, atakuwa mama mwema. Waume zetu walipotuoa, walipotupenda mpaka wakatangaza mbele za watu, walitarajia kwamba vile tulivyo nje tutakuwa ndani wazuri zaidi, wema, wakarimu, wapole, wenye adabu na heshima. Fikiria umenunua machungwa yako, umerudi nyumbani yote ni machachu. Utajisikiaje? Utajisikia vibaya eh? Ndivyo wanaume wengi wanavyojisikia vibaya, yale waliotarajia kwa wake zao hayapo. Mungu atusaidie ili akina